Na mkutano wa chama cha wakuu wa shule za Kikatoliki umewaleta pamoja viongozi wa elimu kutoka kote nchini kwa siku 3 za majadiliano, ukiandaliwa na Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini, Tume ya Elimu ya Dini. Mkutano huu unalenga kushughulikia masuala muhimu katika utawala wa elimu na uongozi kwa kuunganisha imani na ubora wa kitaaluma, kama anavyoripoti Mumbi Waweru.
In life, and this I want to wrap up here. In life, your struggle is to lift that EQ from under you to come to the surface.
Mkutano wa chama cha wakuu wa shule za Kikatoliki umezinduliwa rasmi Jumanne na Kasisi Simon Peter Kaniomoe, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Nairobi, ambaye alisisitiza umuhimu wa uongozi unaotegemea imani katika taasisi za elimu. Maafisa kutoka Wizara ya Elimu na Tume ya Huduma ya Walimu pia wamesisitiza jukumu muhimu la elimu katika kuunda vizazi vijavyo na umuhimu wa kuanisha malengo ya elimu na malengo ya maendeleo ya kitaifa.
So that when I see you, I am seeing the whole of you in terms of trustworthiness, in terms of distinction, in terms of commitment. So you try and lift this up. Let your students know that you also cry.
Akizungumza katika mkutano huo, Profesa Laban Ayiro, naibu chansela wa chuo kikuu cha Daystar, alisema uongozi bora unajengwa kwa kumheshimu Mungu, huku akiwataka wakuu wa shule kutekeleza sera wazi zinazoendana na maadili ya Kikristo.
Let your students know that if they don't do well, they are endangering your position as a principal. Don't say I don't care, because you care.
Pia alishughulikia suala muhimu la usimamizi wa rasilimali, akiwahimiza wakuu wa shule kutekeleza usimamizi unaotegemea takwimu na kufanya tathmini za mara kwa mara za nyanja zote za shughuli za shule.
Ladies and gentlemen, I have come to worship this thing called EQ. When I had issues at Moi University, it wasn't my IQ. My IQ told me, go to court. You know, go to court. You've seen people going to court to say, I'm being unfairly removed, what, what, what. But my EQ told me, vengeance is not mine.
Vipindi vya mkutano vililenga nyanja mbalimbali za uongozi wa elimu, ikiwa ni pamoja na kuboresha utendaji wa kitaaluma, mipango ya kimkakati na kuunganisha imani katika elimu. Wakuu wa shule walihimiza kuzingatia malezi ya tabia na kukuza utamaduni wa ushirikiano na ushauri kati ya wafanyakazi na wanafunzi. Wakuu wa shule walihimiza kuunda mazingira ya ushirikiano ambapo viongozi wa shule wanaweza kushiriki mbinu bora za njia bunifu za kushinda changamoto katika elimu, kuhakikisha taasisi zao sio tu zinang'aa kitaaluma bali pia zinakuza watu wenye maendeleo kamili. Mumbi Waweru, Dira ya Hope TV.